Simba siku ya jana imepoteza mchezo dhidi ya Raja Casablanca. Wameweza kuchezea kipigo cha mabao 3-0 wakiwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapa mchambuzi wa EFM Jemedari Saidi ameweza kuzungumzia kidogo, maana wengi sana walitaka kujua kipi ambacho atazungumza baada ya Simba Sports Club kupoteza mchezo kwa mabao 3-0. Amesema Simba imeadhibiwa na ubora wa Raja Casablanca. Simba wamefanywa kuonekana watoto wa shule katika kila eneo. Wamecheza na wakaachiwa umiliki wa mpira. Raja wao wakaamua tu mchezo uweje. Kuna wakati unakubali kwamba umekutana na timu ambayo imekuzidi. Pia Robertinho anatakiwa kujua sasa nini maana ya timu kubwa. Pia vile vile amesema licha ya Simba Sports Club kupoteza kwa timu bora hiyo haiwezi kuondoa ubora au mafanikio ambayo wako nayo mbele ya watani wao wa jadi ambao ni Yanga, ambao wao wamecheza michuano hiyo mara kadhaa. Na ukija ukiangalia kwenye michuano hii ya CAF, Simba imeweza kupata mafanikio kuliko Yanga. Kwa misimu mitano iliyopita Simba imefika robo fainali ligi ya mabingwa Afrika mara mbili na robo fainali ya kombe la shirikisho mara moja. Pia Yanga walikuwa kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, lakini walishindwa kutoboa hatua ya makundi, wakaondoka na kuangukia kwenye kombe la shirikisho. Hivyo Simba pamoja na kupoteza mchezo huo kwa mabao 3-0 bado hawajaweza kuondolewa katika ule ubora wao na hawawezi kuwa kama walivyo Yanga, licha ya Yanga kuwa wanawacheka. Hayo ndiyo maoni na kitu ambacho ameweza kukiandika mchambuzi huyu Jemedari Saidi kuhusiana na Simba Sports Club kuweza kupoteza mchezo ambapo walipokea kichapo cha mabao 3 mbele ya Raja Casablanca. Na ikiwa Simba Sports Club kwa msimu huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika ni kwa mara ya kwanza wameweza kucheza michezo miwili ya kombe la Afrika wakiwa hawajapata alama yoyote na wakiwa hawajapata bao lolote. Kwa hiyo hii ni rekodi ambayo Simba Sports Club pia wameweza kuipoteza ambayo walikuwa nayo toka mwaka 2003. Wewe ni mdau wa soka, nadhani umesikia hicho ambacho amekiandika mchambuzi huyo Jemedari Saidi kuhusiana na Simba Sports Club kupoteza, na licha ya kupoteza bado Simba wataendelea kuwa bora kutokana na rekodi ambazo walikuwa nazo. Pia maoni yako ni yapi juu ya mchezo ambao umemalizika siku ya jana, ambapo ulikuwa ni mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Raja Casablanca, kwa Simba Sports Club kupoteza kwa mabao 3-0 katika uwanja wa nyumbani, uwanja ambao Simba Sports Club huwa ana rekodi nzuri toka mwaka 2003. Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Hii ni Mwamba 5, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote.